Pengine ni usiku kutokea katika makaburi ya Kisutu hapa jijini Dar es Salaam, na shughuli ambayo imetoka kufanyika ni ya kumzika Hamza katika kaburi. Pengine wengi wanaweza kujiuliza ni aghalabu kukuta mazishi yanafanyika usiku kwa jamii zetu za Kitanzania. Pengine ukiwa kama kiongozi wa kiimani utueleze katika hili.
Ni kwamba jinsi alivyotuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu anapokufa, na kifo ni kitu gani? Kifo ni utenganisho baina ya vitu viwili, mwili ambao ni material body ambao ndio tumetoka kuzika sasa hivi, na roho ambayo ilipuliziwa katika sisi tulipokuwa matumboni mwa mama yetu tukiwa na miezi 4. Na utaratibu mwingine uliowekwa ni kwamba once kukishatokea hiyo separation, kwamba mtu amekufa, kwamba mwili na roho vimeachana, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tufanye haraka kumzika kusudi akastahiki kupata malipo yake huku anakoenda katika maisha mengine. Kwa hiyo ni kweli kwamba watu hawajawahi kuzoea, wanajua tu kwamba watu tunazika mchana, lakini ni jambo linaloruhusiwa kabisa katika dini. Mtu anaweza kufa hata jioni, lakini kabla ya alfajiri akawa tayari ameshazikwa. Almuhimu ni kwamba kama mambo yote yanayohitajika katika mazishi yamekamilika.
Naam, pengine ni mambo gani ya haraka ambayo mwanadamu yakimkuta anatakiwa afanyiwe kwa haraka zaidi?
Na Mtume swalla sallam alivyotufundisha ni kwamba mtu anapokufa mambo muhimu manne ndio anayotakiwa afanyiwe. Ama la kwanza ni kumkosha, la pili ni kumvisha sanda, yani kumkafini, la tatu ni kumswalia, na la nne ni kumzika. Hayo mambo manne ndio muhimu anayotakiwa afanyiwe marehemu anayefariki. Hayo yakikamilika, wakati wowote anaweza akafa saa 3 akazikwa saa 5. Katika dini ya Kiislamu ni hikma ambayo Mwenyezi Mungu Mtume swalla sallam ametuwekea, kwa sababu msiba hauzoeleki, na kadiri unavyochelewesha msiba ndipo gharama zinapozidi, wakati gharama hizo zingeweza zikasaidia wale warithi wake kama watoto yatima, mjane na hivi, lakini utakuta kwamba gharama nyingi zinatumika kwenye msiba, lakini baada ya pale tena kunakuwa na msiba mwingine, kwa sababu kunakuwa hakuna chochote. Kwa hiyo ni muhimu kuwakimbilia waliofiwa, kuwasaidia kwa haya mambo, kuzika, na baada ya hapo, na Mtume swalla salam anasema msiba ni siku 3, kwamba tujitahidi katika siku 3 kuwataazi wafiwa, kuwaletea hichi na hichi, kwa sababu mtu anapofiwa anakuwa amechanganyikiwa.
Naam, pengine mwingine anaweza kujiuliza wewe umefahamiana vipi na marehemu Hamza ama umemjua vipi?
Hamza sikuwa namjua sana, lakini ni kijana ambaye ukiangalia tangu tukio lilipotokea watu wamejitahidi kurudi huko kwenye asili yake Mbeya kule Kyela, kule Chunya, watu wanamzungumzia vizuri sana. Hapa mjini kila unayekutana naye anayemfahamu anamzungumzia vizuri sana. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anajitahidi katika mambo ya kheri, kafanya mambo mengi sana ya kheri, na ndio maana kumekuwa na mkanganyiko kidogo kuona kwamba yawezekana vipi mtu wa kheri kama huyu awe na nasaba na hayo wanayoyasema, manake yamesemwa mengi hapa mjini. Kwa hiyo hapo ndio tunaweka question mark kwamba hatujui, lakini Allah anajua zaidi na atamlipa inshallah.
Naam, pengine wito wako kwa vijana, kwa sababu tunafahamu kaburi ni njia ambayo kila mtu atapitia na tunaishi sasa wengine vijana, pengine kuna wosia gani ama wito gani ambao unatuachia?
Wasia ambao ningependa kuachia vijana, na hasa kutokana na huyo kijana Hamza ameondoka akiwa bado kijana, ni kwamba msiba hauangalii kwamba uwe mtu mzima ndio unaondoka. Kinachotakiwa ni matayarisho. Mwanadamu yoyote anatakiwa ajue nini lengo la kuumbwa kuja hapa duniani. Taban, na tumeambiwa kabisa kwamba kuja duniani maana yake Mwenyezi Mungu ametuleta kuja kutupa mtihani wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa tumewekewa challenge ya Ibilisi, inatakiwa kijana na mtu yoyote ambaye bado ana uhai atumie fursa ya uhai wake kuhakikisha kwamba anajitayarisha kwa ajili ya kesho. Labda niseme tu kitu kimoja kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wala taksibu madha taksibu gada. Wala taksibu madha taksibu ghada. Samahani, aya imenitoka kidogo. Akiwa na maana kwamba ewe mwanadamu, mche Mwenyezi Mungu na usisahau ni kitu gani ulichotayarisha, amini umekitayarisha kwa ajili ya kesho. Kwa ajili ya kesho, kesho maana yake ni kwamba katika uhai wako, uhai wa duniani huu ni mdogo sana. Wala tansa taksibu ni kitu ambacho kinatakiwa Kila mtu ajitahidi kwamba anajiandaa kwa ajili ya uhai wa kesho. Uhai tulionao huu ni mdogo, imezidi sana, ni miaka 70, 80, na siku hizi ukifa na miaka 100 basi watu wote watakushangaa. Wenzetu walipata fursa ya kukaa duniani miaka mingi na walijiandaa, lakini sisi alhamdulillah, kwa bahati mbaya ni kwamba tunakuta kwamba tumeghururika sana na dunia kiasi kwamba mambo mengi tumefanya nini? Tumeyasahau. Matokeo yake kifo kinakuja ghafla, kinakukuta hujajiandaa. Huko tunakoenda ni msafara mrefu sana. Kuna watu tumewazika hapa katika makaburi haya miaka 200, 300, kuna watu wameshaondoka miaka 2000, 3000 na bado wako katika makaburi. Hakuna chochote kinachoweza kuwasaidia huko isipokuwa kile ambacho wamekitanguliza. Kukitanguliza yani kufuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwamba fanya hiki usifanye hiki. Mwanadamu hakuachwa hivi hivi. Kwa hiyo haina maana kwamba unafanya unavyotaka wewe, unafuata jinsi Mwenyezi Mungu alivyotoa amri kwamba ufuate vipi. Ilivyokuwa, kwa sababu huyu msiba nani kifo chake kama mnavyojua kilivyotokea. Ingekuwa ni kifo cha kawaida saizi tungekuwa hata tumeshasahau. Kwa hiyo hata hivi tumechelewa. Kwa hiyo tumeona kwamba kama mamlaka yametukabidhi mwili, basi immediately tumeona kwamba ni bora kuuzika mwili kwa sababu tayari ameshachelewa.